Asante sana mfuatiliaji wetu wa chaneli hii pendwa sana. Leo nimekuletea somo linalozungumzia mambo ya kuzingatia katika biashara yako. Mambo ya kuzingatia katika biashara yako. Hiyo biashara iwe ya mtandaoni, iwe sio ya mtandaoni, hayo mambo yatakusaidia pia. Jambo la kwanza, kujifunza mara kwa mara kuhusiana na unachokifanya. Kama wewe unafuga kuku au wewe unauza nguo mtandaoni au kwenye sio mtandaoni, lazima uwe na hamu au ujifunze mara kwa mara kuhusiana na kile unachokifanya. Manake uwe unaendana na wakati, ujue kabisa biashara hii yangu kwangu mbona kuna changamoto moja mbili tatu. Wengine ambao wanafanya biashara kama hii hii wanafanikiwa vipi, au wana perform vipi, au wanalindaje wateja wao. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe kama wewe inabidi usimame nao sawa sawa, ili kwamba uweze kutambua niendeshe vipi biashara yangu, niendeshe vipi wateja wangu, niwe natumia lugha gani, niwe nasimama nao vipi, au niwe najieleza vipi kukitokea changamoto hii, kukitokea faida hii, au kukitokea jambo hili, niwe najieleza vipi. Mambo haya ya kujifunza ili ujue unaelekea wapi, unatoka wapi, upo wapi kulingana na hiyo biashara yako. Kwa hiyo bila kujifunza huwezi fanikiwa katika biashara. Ukilizika kwamba mimi nafanikiwa, najua wateja wangu ni hawa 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 na stop na sijifunzi tena, hapo ndio unapoua biashara yako. Hapo ndipo unapoua mwenendo wa biashara yako, kwa sababu umeamua, umekuwa na wateja wako wale wale, hutamani kujifunza namna gani ya kuongeza wateja wengine. Jambo la pili ni kuto kujidharau juu ya kile unachokifanya. Kuto kujidharau juu ya kile unachokifanya. Mfano, kuna watu ambao wanafanya biashara fulani au kazi fulani, lakini watu wale wakiangalia wengine wanafanya nini, wanafaidika vipi au wanashinda vipi kuhusiana na ile biashara yao, wanaanza kujiona mbona yule ana mafanikio lakini mimi sina mafanikio, kumbe changu hiki hakifai, kumbe na mimi nianze kufanya ile ya kwake. Umeona? Unaanza kuiga biashara ya mtu, lakini wewe fanya hicho hicho ulichonacho bila kujali nani anakutazama, nani anakuona, nani anakufuatilia. Tia nguvu hapo hapo na bidii. Mbona watu wengi wanafanikiwa kwa kitu kidogo sana ambacho watu wengine hawatarajii kama wangefanikiwa. Lakini wewe unapojidharau ndipo unapojiangamiza wewe. Ule moyo wa kupambana, kupambania kombe, wanasema kupambania ushindi, kupambania mafanikio unapungua. Kwa sababu gani? Umejidharau. Umeona? Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinakubidi ukifanye, usijidharau. Hata kama unauza mahindi, hata kama unauza soksi tu. Umeona? Hata kama una kuku mmoja lakini wengine wana kuku 100, usijidharau, lakini tia bidii juu ya hicho hicho kitu. Lazima utafanikiwa. Ni kweli lazima utafanikiwa, na utatumia muda mwingi kujifunza na technique nyingi za kufanikiwa, na utafanikiwa tu. Kitu kingine ni kutenga muda na gharama za uendeshaji. Kitu chochote ambacho nataka ufanikiwe nacho, lazima uwe na muda na gharama pia. Kwa mfano, wale ambao wanatumia biashara zao katika mitandao, anatenga gharama ya bando au MB na anatenga gharama ya muda. Muda wenyewe ule kwamba lazima ni post bidhaa yangu, huo ni muda. Umeona? Kwa hiyo inabidi utenge muda na gharama, gharama ya bando na gharama ya nini, na uwe na ratiba kwamba ikifika muda fulani nitaanza biashara yangu au nitaanza kuposti bidhaa zangu tu, hata ikija ujumbe mwingine nisiufuatilie. Kuna watu wengine ambao wanachanganyikiwa kwamba wakiwa wameingia katika mitandao wanaanza kuangalia, ikipita tu video au katangazo fulani ka video ambako hakahusiani hata na biashara, kanahusiana tu na muziki, wanaanza kuangalia hiyo muziki. Hapo unaanza kuuchezea muda wako. Sasa cha kufanya ni kuwa na msimamo. Hapo hapo umesema muda huu naanza kufanya biashara yangu au kuposti bidhaa au kutangaza matangazo yangu, lazima huo muda uutumie ipasavyo wa kuanza kuposti au kusambaza matangazo. Umeona?
Kitu kingine ni kuwa na usimamizi wa uhakika. Kuwa na usimamizi wa uhakika katika biashara yako, uwe karibu nayo sana. Usimwachie mtu ambaye hajaianzisha hiyo biashara. Ukimwachia mtu ambaye hajaanzisha hiyo biashara, hatajua aendeshe vipi, hatajua asimame vipi hiyo kuhusiana na biashara yako, hatajua nini afanye juu ya biashara yako, hata kama ni mtu wako wa karibu. Lakini mfundishe namna gani ya kufanya. Kama wewe umetingwa sana, mfundishe namna gani ya kufanya, na pia usimwache asimamie yeye. Endelea kusimamia wewe, kwamba uchukue ratiba kwamba oh, kitu hichi kimeendaje, siku ya leo imeendaje, umekusanya wateja vipi, mshahara umepataje, hela umepataje, umeingizaje. Umeona? Kwa hiyo usimamie sawa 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 muda wote. Kwa hiyo leo nimeandaa mambo yangu hayo manne ili kwamba ni share na wewe taarifa mbalimbali, ni share na wewe kujifunza, ili kwamba katika sakata hili la mafanikio tuenende pamoja. Asante sana, endelea kusubscribe, share ujumbe huu, share taarifa hii, share kwa watu wote, wafanyabiashara, wajasiriamali na wengine wajifunze. Mambo yanaendelea, mambo ni moto sana. Ujumbe zinakuja nyingi sana. Usisahau kusubscribe. Asante sana.